Tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu, na siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana masala ya kifiqhi ala madhhabi Shafi'i. Tupo katika kuelezea shurut za jamaa, salatu jamaa, na tukaeleza wiki iliyopita kuhusu masala ya ilmu bilintiqalati imam, kujua namna anavyohama yule imamu katika swala. Tukasema sharti ya pili ni an ya'lama al-ma'mumu, sharti ya kusihi jamaa ya pili ni kujua yule mwenye kufuata intiqalati al-imam, vihamu vya imamu avijue. Sasa hivi anaenda sujud, sasa hivi anakwenda rukuu, sasa hivi anakwenda itidal, havijue vile. Atajua kwa njia zipi? Kwa njia mbili, ima biruyati, kwa kuona, au simai muballighin, au kwa kusikia, kumsikia yule ambaye anaofikisha ile sauti ya imamu. Ima atamuona imamu mwenyewe, au atasikia kumsikia imamu, au atamuona anayemuona imamu, au atamsikia anayemsikia imamu. Hivyo ndio inavyohitajika. Na pia tukasema kwamba ili jamaa ipatikane lazima maamuma anuie kufuata au anuie ile umaamumia. Akitonuia hivyo swala yake ya jamaa inaandikiwa ameswali peke yake. Kwa imamu yeye kunuia ni sunna, kunuia kwamba labda mimi naswalisha swala ya dhuhuri kuwa ni imam, swali fardhu dhuhuri arba rakaati imaman, kusema neno mimi ni imam, yeye kwa imamu yeye ni sunna kufanya hivyo, mustahab. Akikosa kusema haiathiri kitu chochote katika kusihi au kupatikana jamaa. Lakini maamuma ikiwa hatosema, manake anaandikiwa swala yake ameswali peke yake. Lazima aseme ma'muman, usalli fardhu dhuhri arba rakaati ma'muman, au aseme muqtadiyan, au aseme jama'atan. Maneno hayo matatu ayaseme ili apate fadhila za nini? Za jamaa. Akienda hivyo haisihi jamaa yake na wala haipatikani. Tukasema pia imamu kuna maeneo manne ni lazima, tuliyataja hiyo katika swala ya Ijumaa ni lazima imamu aseme imaman. Katika swala ambayo inarejewa, ilishaswaliwa afu inarejewa, lazima aseme imaman. Na katika swala ambayo inayotangulizwa kwa ajili ya kuhofia mvua baadaye itakuwa kubwa, watu hawatatekeleza jamaa katika on time and katika time yake, hapo inabidi anuie nini? Imaman. Na swala iliyokiwa nadhiri kwamba bwana, ikitokea kitu fulani tumenadhiria kufanya kadhaa, kuswali kadhaa jamaatan. Kwa hiyo hapo tena lazima katika kuswali kule imam anuie imaman. Hamsi nyingine zote zisizokuwa hizi nne kwake yeye ni mustahab. Hiyo nilikuwa ni sharti ya tatu ya kuswihi jamaa. Tukiendelea na darasa yetu leo, tuende tuangazie sharti ya nne. Sharti ya nne, an yatawafaqa nadhmu salatayhima, imam na maamuma ziwafikiane. An yatawafaqa, ziwafikiane nadhmu salatayhima, utungamano wa swala zao, mfumo wa swala zao lazima uende sambamba, isiyo huyu anaswali kitu kingine na huyu anaswali kitu kingine. Sasa ile kuwafikiana ni maeneo gani na katika kitu gani? Maulama wakatwambia kwamba an yattafiqa fil af'ali dhahira, wawafikiane katika vitendo vya waziwazi, wa illam yattafiqa fil adad, na hiyo katika madhhab ash-Shafi'i, ijapokuwa hawatuwafikiana katika idadi. Katika madhhab ash-Shafi'i idadi sio kwamba labda itaondosha neno la jamaa.
Watu wanaweza swala yao ikaafikiana, idadi zikapishana, labda huyu anaswali mbili, huyu anaswali nne, huyu anaswali tatu. Namna hiyo inaswihi kivipi? Kama tutavyoelezana kwamba inatakiwa waafikiane fil af'ali dhahira, katika vitendo vya nini vya dhahir, wa illa yattafika fil adadi, ijapokuwa haitoafikiana katika idadi ya rakaa. Kisha wania, na pia waafikiane katika nia, nia yao iwe ni ya kile kitu kimoja. Wa illa yattafiq, ijapokuwa hawajafikiana katika adadi, wa nia, katika idadi na nini na nia, yani nia na idadi zikiwa zimepishana katika swala wanazoswali watu wawili kupata jamaa, hiyo haiharibu jamaa kupatikana, hilo haliharibu jamaa kupatikana. Mfano mtu ameswali salatul maghribi na mwingine anaswali salatul isha. Kwa hiyo hapa nia zao, huyu maghribi, huyu isha. Katika rakaa pia huyu ni tatu, huyu ni nne. Kwa hiyo hawa wote pamoja na kupishana huko, basi jamaa itapatikana katika mtazamo wa madhhabi ash-Shafi'i. Sasa swala ambazo hazifungamani mtazamo wake au haziendani mtungamano wake ni ipi? Akatwambia hapa Sheikh kutupa mfano kwamba fala tasihu maktubatun khalfa janazatin, haiswihi swala ya faradhi ya dhuhuri, al-asr, al-maghrib, isha, subh nyuma ya mtu anayeswali swala nini ya janaza. Kuna mtu anaswali swala ya janaza na wewe unaswali dhuhuri au janaza au unaswali isha wahaluma, basi hapo haiswihi, kwa sababu janaza na fardhi al-adi na fardhi ya kawaida la yatawafaqani fi nudhum, aziendani sawa katika utaratibu na mpangilio, kwa sababu kwenye swala ya dhuhuri, isha na zinginezo kuna mambo ya kurukuu na kusujud. Katika swala janaza hakuna hicho kitu, hakuna kitu, ni mujarrad wa kusimama na kuleta zile arkani hali ya kuwa umefanyaje, umesimama. Kwa hiyo hawa wakiswali hawapati jamaa. Nieleweke jamaa, swala zikiwa tofauti, si maana kwamba watu wakiswali janaza jamaa hawaipati, la, tofauti yani. Yaani kwenye swala ya janaza kama mtaswali kwa pamoja mnaandikiwa fadhila ya kuswali janaza jamaatan, lakini ikiwa swala nyingine, mfano mtu anaswali dhuhuri au anaswali asiri na huko anaswali salatu janaza, hawa swala zao zimepishana nini? Zimepishana utungamano. Kwa maana katika sharti ya kuswihi jamaa ziafikiane ule mtungamano uende sawa. Katika sharti hii ya nne, ashatu rabi li sihhati jamaa an yatawafaqa nadhmu salatayhima, ziwafikiane ule utungamano, mwenendo, procedure ya ile swala wanaiswali iwe kitu kimoja. Sasa ukiangalia salatul janaza na salatul maktuba zinapishana katika utekelezaji. Hii inatekelezwa kwa vitendo na nini, hii inatekelezwa kwa akwali tu, hakuna kitendo kinachofanyika sana labda katika nini, katika assalam. Tena iltifatati ni sunna, sio fardhi. Ile kusema assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh ni sunna, sio lazima kugeuka vile. Muhimu nguzo ya assalamu imetoka tu. Kwa hiyo hizi haziendani. Mfano wa pili, au kusufu, swala ya kunini, ya kushikwa na jua, kusufu. Kwa sababu nini? Ina qiyamain au khusufu pia na kushikwa mwezi ina nini? Ina qiyamaini na rukuaini. Kama unavyojua katika sheria ya Uislamu, unaposwali swala kusuf, kusufu shamsu, khusufi alqamar, unaposwali swala ya kupatwa jua na kupatwa mwezi zinakuwa na rukuu hizi mbili. Tunapiga sura alhamdulillah na sura yake tuna rukuu, turudi tena tunapiga Fatiha yetu na sura yake tuna rukuu, tukija tena itidali ndio tunakwenda nini? Tunaenda sujud. Huu ndo katika moja ya utaratibu, wa uswali wa swala nini ya kusufu shamsu au khusufu alqamar. Kwa hiyo hizi swala zao wao zimeshapishana ule utaratibu, kwa hiyo la tasihu fiha aljamaa. Lakini kinyume ya hivyo zinaendana utungamano wao, inaswihi. Tena Sheikh akatuwekea wazi kabisa katika ibara za kifiki kwa kusema kwamba watasihu dhuhru khalfa al-asri, inasihi swala ya dhuhuri nyuma ya swala la asiri. Wal maghribu khalfa al-isha, na swala ya maghribi nyuma ya swala ya isha. Wal qada'u khalfa al-ada, na kulipa nyuma ya mtu anaotekeleza. Kuna kutekeleza na kulipa. Kutekeleza maana yake tuko ndani ya wakati, ile swala haijatupita pale tunafanya ada. Kuna qadha, tuko nje ya wakati, ile swala pale inaswaliwa lakini nje ya wakati inaitwa qadha. Sasa kwa mtu akawa anaswali qadha na mwingine anaswali ada au kinyume chake, yote inaswihi. Wal fardhu, na swala ya fardhi pia tasihu jamaa katika swala ya fardhu khalfa nafli, nyuma ya mtu anayeswali sunna. Mtu anayeswali sunna. Mara nyingine katika tunaona ule utekelezaji, aidha mtu anaswali sunna, kaja mtu anataka apate jamaa, ima kamkurubia karibu, au kwa wengine wamevumbua njia yao, ambayo sio njia ya kifiki, yani kumshika mtu, anamshika bega pap. Sasa akishamshika bega alishaona zaidi ya mara tatu au tano, yule mtu wa nyuma anamfanyia hivi, yani anampa ishara kwamba bwana, mimi nipo katika swala za sunna, na unaona anaswali, lakini anamfanyia yule ambaye alomgusa au alokurubiana nake, alokurubiana karibu naye, anamwambia hapana, maana yeye yuko katika swala ya sunna. Ala madhhabi Shafi'i tasihu salatul fard khalfa salati nafli, kwamba inaswihi swala ya fardhi nyuma ya swala ya nini, ya sunna. Wakadhalika aksu kulli dhalika, na hivyo hivyo kinyume cha kila haya tuliyoeleza. Wakadhalika aksu kulli dhalika, na hivyo kinyume cha kila tuliyoeleza. Kwa mfano tuanze, inaswihi jamaa ukiswali sunna mbele ya mtu anaswali fardhi, inaswihi. Inaswihi jamaa ukiswali ndani ya wakati na yule mwenzio anaswali nje ya wakati. Maanake wewe dhuhuri yako iko ndani ya wakati, yule dhuhuri yake iko nje ya nini, ya wakati, mfano wake. Au asri yule iko, wewe iko ndani ya wakati, yule iko nje ya wakati, inafaa. Na pia isha khalfa al-maghribi inafaa. Muhimu tu kwenye isha, wewe unaswali isha, imamu anaswali maghrib, akimaliza tatu wewe unainuka unamalizia moja, kwa sababu swala isha rakaa zake ni ngapi? Ni nne. Yule ambaye aloswali nyuma yeye ni magharibi, ameswali swala isha, yeye kwa sababu imamu ataendelea, tanwi mukhalafa wa yusallimu au yantadhiruhu wa yusallimu jamaa jami'an, kwamba yule aliyoswali, mfano mtu kaswali nyuma ya mtu anaswali isha, yeye anaswali magharib, ameshafika tatu na imamu anaendelea ya nne, kwa sababu anaswali isha, afanyeje yeye? Ana njia mbili, ima kumkhalifu imam atoe salamu, labda ana dharura zake za kuondoka, ataandikiwa jamaa katika zile rakaa alizozipata, au asubiri, maana kaendelee na dua pale katika tahiyat mpaka amalize. Akija imamu akimaliza mambo yake akakaa, wakatoa salamu pamoja, salamu alaykum, naye akatoa salamu. Hiyo pia yajuzu kifiqhi. Hivyo hivyo nyuma la asri ukaswali na dhuhuri, isipokuwa tu mtazamo au mtungo wa ile swala uwe mmoja kama tulivyokuwa tumeeleza. Hiyo ndo inavyohitajika katika masala ya kifiqhi. Sharti ya tano katika ili iswihi jamaa, an la yukhalifa almamumu alimama. Sasa mara nyingine utakuta kuna wenzetu, kabla sijaenda hii ya tano, kuna wenzetu tunaweza kukuta watu wanaswali jamaa katika swala ya sunna, mfano watu wameamua kuswali jamaa dhuha. Sasa mara nyingine katika zile college watoto wanalelewa namna hiyo, wameamua watu kuswali jamaa sunna yote ile katika sunna. Ndio sasa munkar bwana, hajafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam bwana, hii hakuna riwaya wala hadithi. Kuna vitu katika inachukuliwa kaida kutokana na hadithi. Je, hili lilipatikana? Je, hili kuna kitu kimekuja kwamba ni haramu? Kwa sababu unapokataza kitu lazima una dalili, na unapofanya kitu lazima una dalili. Unapokataza kitu tena mara nyingine katika ulimwengu wa hoja, yani tunapokuwa tunatoa hoja, yule anayokataza kitu anatakiwa alete dalili mwanzo, yule anaothibitisha kitu kifanyike. Yule anasema bwana kitu kifanyike, haiwezi akadaiwa dalili. Yule ambaye anayezuia kitu kisifanyike ndo atakiwa atoe nini? Atoe dalili katika ulimwengu wa hoja au uwanja wa hoja. Yule anayepinga kitu kisifanyike anatakiwa alete hoja. Kwa nini hichi kitu unakataza? Ah bwana, kuna hadithi kadha, Kuna makatazo haya, si kwa maana kwamba hiki hakijafanywa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakijafanywa kwa sahaba radhiallahu anhum, ndio ikawa ndio dalili. Ule utekelezaji ni kitu mbali na sheria kitu mbali, kwa sababu huenda mtu akajua sheria na asitekeleze, kwa sababu ile taimu haijamkalifia afanye ndani ile jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaambiwa ale nini dhab, kuna mnyama afanana kama kenge vile, kapigwa yani Arabu taafuhu, yani Waarabu wanaiona ile wakaacha kula. Masahaba nao wakasita, wakasema bwana Mtume sallam kaacha. Mmoja akamuuliza mtu mmoja, kuna watu wengine wanakuwa wepesi kutaka kujua hukumu, ingawa kwa lugha inaitwa wale wa fedhuli fedhuli, yani hawana tabu au kuuliza, lakini pia ni katika kujua hukumu. Akamwambia hurimta ya Rasulullah, je, kumekuwa haramu jambo? Inama aafuhu, akamwambia hakika mimi naona sisi raha au sisi uzuri kula. Kwa hiyo pale ikajulikana kwamba mtu mwingine akila ni sawa. Hilo jambo mtume mwenyewe ameliacha hivyo hivyo. Na mbali na hili kuna sheria na kanuni ya soka tuwekea Mtume swalla salam, mambo mengi mnaoamrishwa na Mwenyezi Mungu yatekelezeni, na mambo mengi mliokatazwa na Mwenyezi Mungu yaacheni. Na yale ambayo hajaamrisha hajakataza, si kwa Mungu amesahau au hajui, anayajua, lakini amefanya hivyo mpate takhfif, mpate wepesi. Sasa watu wameona kwamba wakiswali swala ile hakuna man'i yote iliyokuja kwamba haramun an tusalli jama'atan fi swala kadha, an tusalli jama'atan fi kadha kadha. Hakuja hadithi ambayo inaharamisha, bali Mtume hakutekeleza vile situation yake. Kama unavyojua Mtume alikuwa na rahma, hakupenda mambo ambayo ya kawaida kuyafanya kwa kishindo, kama vile kutia mswaki. Hata ile swala ya tarawih hakuwa anapenda ifanywe yani jamaa kwa kishindo, akahofia kwamba isije ikafaradhishwa alafu umati wangu wafanyaje ukashindwa kutekeleza. Kwa vitu kama hivi maulama wanaviishi, wanaelewa, wanaweka mambo mepesi mepesi kwa watu wa chini waweze kutekeleza mambo yao kwa wepesi. Sasa nakuja mtu lazima kwamba hiyo kwamba amefanya Mtume swalla salam, ni lazima kwamba amefanya sahaba radhiallahu ta'ala, wao ni binadamu, wao wanajua, si kwamba sheria yote wataweza kuifanya. Kuna eneo wametupa ni mfano tufanye, alafu si yote tunafanya, tuna apply sasa yale mifano yetu katika ile sheria kwamba jambo hili linakataza au lina ubaya au linafanya kadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam watu kuswali pamoja pamoja kwa sababu ni nguvu, tunapea na nguvu. Tena akasema mfanye takhfifu ili mtu asikimbie ile kwa pamoja pamoja. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu fulani kufanya pamoja pamoja, na mkifanya pamoja mfanye takhfifu ili mtu asione tena tabu kuja tena kufanya nini, kufanya kitu kwa pamoja. Hivi ndio ilivyokuwa. Lakini sasa kadri siku zinavyokwenda ile elimu nayo inashuka chini, basi vitu vidogo sana vinawafanya watu wazuiliwe zao wasitekeleze ibada zao kwa utulivu. Lakini wewe ushaambiwa dama yaribuka ila ma yaribuka, fanya ile ambalo unaliona kwako wepesi, ile ambalo unaona shaka shaka na moyo liache, sio kwa sababu fulani kasema au kwa sababu kadha. La, wewe unaona mwenyewe kwa bwana, kwa utaratibu wangu bwana mimi sijaiona hadithi, na kwa utaratibu wangu bwana mimi sijamsikia sahaba amefanya hivi, ili jambo silifanyi. Uko katika right way. Na yule sasa bwana, mimi bwana ulama wamesema, wamefanya viasi, wameona kwamba ili jambo linafaa, na huku tumeambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, basi mimi nafanya kwa sababu kuna advantage fulani inapatikana, kwamba kuna kitu ambacho kinazalikana kutokana na huu utendaji, na watu watakuwa wafike katika utendaji kwa ufanisi. Jambo lile linafanyika, wala hakuna washaka wala hakuna ubaya wala hakuna kukingana, kwa sababu hakuna nasi qati'i kwamba inaosema jambo hili haram, bali zote ijtihadati ulama. Naona tukome hapa kutokana na wakati watu wanarudi ofisini. Mwenyezi Mungu kutuafikia kesho tutaingia shartul khamis, ambao alla yukhalifa al-ma'mum al-imama fi sunnatin fahishatil mukhalafa, asimkhalifu maamuma kumkhalifu imam katika jambo la sunna. Tena la fardhi manake ni wajibu, mutabaa imam katika fardhi ni wajibu, lakini jambo la sunna katika swala asimkhalifu ukhalifu ambao ni mbaya, yani hata mtu akiona pia anaona huyu tena sio kwamba anafuata imam, huyu anajifanyisha yeye mwenyewe. Tutajua kuelezana ni vipi. Mwenyezi Mungu atuwafikie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha.
Alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wa tafasir warzuqna al-'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna bima yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana bi rahmatika ya azizu ya ghaffar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya ghaffar. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.